Hello guys, habari, this is SMB from Safina Capital, na hii ni session ya tano katika session zetu ambazo tunafanya live kufundisha, kuelekeza kutrade hisa za soko la Marekani. Yeah. So jana tuliangalia strategy ya VWAP na tunaweza tukaiangalia leo jinsi VWAP ilivyoplay kwenye stocks mbalimbali. Je, kama unge trade VWAP strategy, ungeweza kupata trades? Mr. Ezekiel, kamera yako iko on, just to let you know. Yeah, hapo umezima, okay. Aha. So jana tuliangalia VWAP strategy na nifanye recap kidogo. VWAP strategy tulisemaje? Subiri nichukue whiteboard yangu hapa, nivute whiteboard yangu ya Microsoft. My Microsoft whiteboard. Yeah guys, trading stocks is very nice. Trading stocks is very nice. Yani kama uliwahi kujifunza trading ukaona ngumu, especially za forex ambazo ndo zimekuwa maarufu katika nchi yetu, utakuja kuenjoy sana kwenye hisa. Yeah. Vitu vinaeleweka kirahisi sana. Okay. Session ya jana ilikuwa hapa, okay. Kwenye whiteboard yangu. My whiteboard is loading. My whiteboard is loading and I'm trying to zoom. So this is my whiteboard. Na jana tulikuwa tumeangazia VWAP strategy, ambapo VWAP nilieleza kwamba hii inakuwa ni line ambayo inakuwa inajichora kwenye chati yetu. Sawa, itategemea imejichora vipi, lakini tulisema VWAP maana yake volume weighted average price. Ni moja katika indicator muhimu sana kuwa nazo katika chati yako, lakini vile vile kujua jinsi ya kuzitumia. Ni moja katika indicator muhimu kuwa nayo kwenye chati yako, lakini pia kujua jinsi gani unaitumia. Tukasema VWAP ina act kama support au kama resistance kutegemea na price iko wapi. Kama price iko chini ya VWAP, maana yake tunatarajia ikija kwenye VWAP ibounce iweze kurudi tena chini ilikotoka. Kama price iko juu ya VWAP inashuka, tunatarajia ikifika hapa kwenye VWAP ibounce iweze kurudi juu wapi ilikotoka. Sawa? That is basically VWAP inavyo behave, kwamba ina support price iliyokuwa juu iendelee kubaki juu na ina resist price iliyokuwa chini iendelee kubaki chini. Ikitokea hii resistance imekuwa broken, kwa maana price inatoka chini imekuja kwenye VWAP imebreak ikafungia juu, most of the time tunaona kwamba inakuwa na mwendelezo. Lakini pia tunaonaga kabla ya mwendelezo ikishakuwa imefungia juu, utakuta inafanya retest, ina retest VWAP. Ikiretest na VWAP ikawa respected, basi price inaendelea kwenda juu. Unaona? Sawa sawa pia kama price itakuwa inaenda chini, hii ni VWAP yetu, labda price ikawa inashuka inashuka kwenda chini, ikatokea price ime break VWAP kuja chini, ime close chini ya VWAP, basi utakuta mara nyingi either itaendelea kusell au kabla ya kuendelea itafanya retest alafu then ndo iendelee kusell. That is how basically VWAP ina behave. Kwa hiyo hii tulielezea jana by the way. Hii ni session ya tano. Kwa hiyo ukitaka kujua zaidi kaangalia session ya nne kwa wale ambao watakuja kuangalia recording hizi baadaye. Hii session tunayofanya sasa hivi ni session ya tano na hii VWAP tulidiscuss kwenye session ya nne. Kwa hiyo sasa hivi hapa tunaangalia, je, VWAP imebehave vipi leo katika soko la hisa. Tukiangalia stock yetu ya kwanza ambayo ndio by the way jana ilikuwa nadhani stock ya mwisho kuitazama, it was booking.com, Booking Holding.
Booking, tukiangalia VWAP yetu jana elekeza VWAP jinsi ya kuweka VWAP, post elekeza tena just in case, go back to the session ya jana, utaweza kuona jinsi ya kuiweka VWAP kwenye chati yako. Kuna mtu nadhani mic yake iko on. Brother Juve, nadhani mic yako iko on. Can you turn it off? Yes, thank you. So tunaona hapa VWAP ime break, VWAP ime break kuja juu. Naona imefungia juu. Baada ya VWAP kufungia juu, candle iliyofuata ikafanya retest. Na by the way, hii retest kama mnavyoona mkia umetokea chini, lakini mwisho wa siku ikaja kufungia kule kule juu juu ya VWAP. Umeona? Kwa hiyo it was very good sign kwamba okay, now tuko juu ya VWAP na VWAP imekuwa respected. Kitendo cha candle kuvuka VWAP kuja chini lakini kushindwa kufungia chini ya VWAP, maana hiyo ni indicator kwamba bado buyers are strong. Buyers bado wana nguvu ya kuipeleka price juu. Especially in this case, kitendo cha sellers kuipeleka price chini mpaka hapa na kushindwa kuihold huko chini, maana yake buyers bado wana nguvu. Kwa hiyo price imefungia juu. Kwa hiyo after price kuwa ime break VWAP mara ya kwanza, unasubiri confirmation ya candle inayofuata. Candle inayofuata ndo hii hapa. Confirmation yetu ni nzuri, VWAP imekuwa retested, it was broken, lakini mwisho wa siku imefungia juu ya VWAP. Then that was very good indicator ya kubuy. Kwa hiyo ungenunua hapa kwa ajili ya kwenda nayo juu. Imeenda kwa dola ngapi? Hem, tuangalie kidogo. Kama ungenunua baada ya hii kufunga ambayo imefungia hapo, stop loss kwenye VWAP jana sikudiscuss, lakini kimsingi stop loss unaweka chini kidogo ya VWAP. Stop loss yako unaweka chini kidogo ya VWAP, kwa maana ikitokea price imekuja ime break VWAP kuja chini, then inaweza ikawa indicator ya kwamba you better get out of that trade, ni bora kutoka kwenye hiyo trade. Umeona? Kwa hiyo utaona ilikotoka hapo price ikaendelea kwenda. Nimejaribu kuzoom kidogo kuwasaidia kuona. 90, 100. Okay, nimezoom sana hapo. Ehe, utaona price imeenda na imeenda kwa dola ngapi kutokea hapo ilikotoka? Target dola 4, imefika dola 4. Kwa hiyo ni move nzuri tu ya dola 4 na stop loss yako ipo kwenye less than $1. Kwa hiyo hii trade kama ndo mtu angechukua kuja juu ya VWAP, kwa mimi ambaye nachukua dola 2 dola 3 kwa trade, ningepata hapa dola zangu 2 3. Umeona? Na hii imetokea wakati gani? Hii imetokea kwenye candle ya pili after market open, kwa sababu ilikuwa ni candle ya kwanza na ilikuwa ni candle ya pili. Kwa hiyo hapa sasa tunaangalia kwa kitu cha confluence. Confluence ni kwamba vitu viwili vimeungana, strategy mbili zimeungana, manake inakupa nguvu zaidi ya kwamba strategy yako au bias yako ni iko sahihi. Mfano hapa tukiangalia range ya open ni hiyo hapo. Range ya open ni hiyo hapo. Kama utakataa kwenye hii candle ya pili kwamba okay, sawa, inaonekana ime break range lakini haijawa decisive, haijafanya maamuzi kuonesha kwamba imeamua kweli ku break nje ya range, ukiangalia kimsingi hii candle. Lakini candle ya tatu inaonekana kabisa imefungia vizuri kabisa juu ya range, maana hii ni ORB nzuri tu. Kwa hiyo ungeweza kubuy hapa labda na kuweza kwenda nayo juu, pia ungepata dola 2 3 mpaka 4. Umeona? Kwa hiyo hapa vitu viwili vimeungana. Kwanza ime open ORB, open range breakout, ime break open range, lakini at the same time ime break VWAP kuja juu. Kwa hiyo vitu viwili vimeungana. Kwa hiyo ukijumlisha hivyo vitu viwili vilivyoungana, manake unakuwa na strong confluence ya uelekeo wa hiyo price yako. Kwa hiyo price imeenda juu fresh. That was booking. Tuame kwenye booking. Tukiangalia hizi nyingi tutaziona trade leo. Tuame kwenye booking, tuje kwa Tesla. Tuje kwa Tesla. Okay, subiri nitoe hii nani hapa. This was Tesla today. So Tesla ilivyofungua leo tunaiona hapo.
Tuseme ilikuwa imeambaambaa kwenye VWAP, kwa sababu sio kwamba iliamua ku break, kwa sababu sehemu ya body iko chini, kuna sehemu ya body iko juu, sehemu ya body iko chini, sehemu ya body iko juu. Lakini tukizingatia hii candle ya tatu, kwa sababu candle ya pili tunaona ime break kuja juu. Baada ya ku break kuja juu, candle ya tatu ambayo ingetupa confirmation sasa ya kubuy, yenyewe ika reject, ikauza na ikafanya engulfing ya candle ya pili, candle ya nyuma yake. Utaona imefanyia engulfing, ambao hii ilikuwa ni indicator nzuri pia ya kusell, kwa sababu imefungia chini ya VWAP na imeifanyia engulfing the previous candle. Kwa hiyo kilichofuata imefanya retest ya VWAP. Umeona, imekuja ku retest VWAP. Baada ya ku retest imefanya kama break, lakini mwisho wa siku ikarudi chini. Kwa this is what we call fake breakout. Na ndio maana napenda ni vizuri baada ya candle ya kwanza kufungia juu au chini, emsubiri candle ya pili ikupe confirmation zaidi. Kwa candle ya kwanza hii hapa ilifanya kama inafungia juu, lakini candle ya pili at the same time ni kama ikaifanyia engulfing hii candle ya nyuma. Kwa hiyo utaona kwamba baada ya kusell hapa imefanya pullback, alafu imeendelea kusell kama kawaida. Imefanya rally, sorry. Hizi za kwenda juu zinaitwa rally. Pullback zinakuwa zile za kuvuta kwa chini. Nikuonyesha hapa price ikija chini afu ikarudi juu hivi zinaitwa rally. Kwa hiyo utaona nasema rally. Alafu then ndio imeendelea kusell. Price ikienda juu alafu ikafanya pullback, hii ndio pullback inavuta kwa chini then inaendelea. Umeona? Kwa hiyo hii ni rally. Kwa hiyo price ili break, imevuta juu kidogo, imefanya rally alafu imefanya nini? Imeendelea kusell. Na hapa price imebuy, ime pull back, imeendelea kubuy. Imeendelea kupanda. Kwa hiyo ukiangalia hapa ime break, ime rally kidogo then ikaendelea kusell. Na kwa kweli zilikuwa dola nyingi sana. Hii ni Tesla guys. Tesla ina move. Tesla ina move. Kutokea hapo kama ndo ungeingia hapo mpaka huko ilipokuja chini kabisa ilikuwa dola kama 6 hivi. Kwa this move was very clear. Lakini iangalie stock hii, I mean iangalie Tesla baada ya kubaki huku chini. Angalia, tunasema price ikiwa chini VWAP ina act kama resistance. Utaona price ilikuja mara ya kwanza hapa ikawa resisted, ikarudishwa, ikabounce, ikarudi chini kidogo. Ikaja mara ya pili hapa ikabounce, ikarudi tena chini kidogo. Mara tatu ilivyokuja ndio ilifanikiwa. Na iliyofanya breaking out kwa hii mara ya tatu sasa, maana imefanya retest ya kwanza, ya pili, VWAP ina hold kama nini? Kama resistance, ndio? Yes. Ilivyokuja kwenye candle hii hapa ndio ika break vizuri, na ilivyo break vizuri ungesubiri confirmation kuona ni hii confirmation kwamba imeendelea kubuy. Kwa hiyo it was good indicator kwamba okay, nadhani tunaendelea kubuy, kwa hiyo tununue tuingie. Na of course baada ya price kuja juu ya VWAP mpaka sasa hivi bado iko juu ya VWAP, inaendelea kufanya nini? Inaendelea kubuy. Umeona? Kwa hiyo price itaendelea kubuy mpaka itakapojaribu ku pull back tena mpaka kwenye VWAP kuja ku retest. Unaona, tegemea sasa itakavyokuwa huko mbele. Lakini kwa ku trade VWAP peke yake nadhani you can see kwamba unaweza ukapata trade ambayo inafanya move nzuri, unachukua dola zako nyingi kwenye trade moja. So this was Tesla. VWAP imekubali vizuri sana. AMD, ukiangalia AMD vile vile nilituma pale kwenye group, imeplay vizuri sana, very nice. Very nice. Na narudia tena, kabla ya kuingia trade, baada ya kufanya VWAP breaking, subiri confirmation. Angalia hii candle ya kwanza inaonekana kama ilikuja hapa mpaka kwenye VWAP. Candle ya pili tuseme ndio ika break VWAP kuja juu. Lakini baada ya ku break VWAP kuja juu, what happened? Tukaona selling pressure imeingia, ikafanya selling na ikaifanyia engulfing ile candle ya kubuy. Na after that ikaendelea kusell. Kwa hiyo baada ya ku break VWAP kuja chini, ikaendelea kusell. Kwa hiyo mtu angeweza kusell labda hapa au after confirmation zaidi hapa, utaona kwamba imesell, imefanya rally, then imeendelea kusell kama kawaida. Umeona? Imesell, imefanya rally kidogo hapa, unaona hii, alafu imeendelea kusell kama ambavyo inaonekana hapa. You see that? Lakini ilivyokuja ku retest VWAP, tulitarajia VWAP i hold kama resistance, hii price ibounce irudi chini, lakini imekuja ikafanikiwa ku break kuja juu. Badala yake baada ya kuja juu ndio ikafanya retest ya VWAP. Umeona hiyo pullback, eh? Imekuja ku retest VWAP, VWAP imehold kama support. Kwa hiyo kwa sababu price imeshakuja juu, nao VWAP imebadilika role. Imetoka kuwa resistance, sasa hivi imekuja kuwa nini? Imekuja kuwa support. Kwa hiyo inaisupport price kuendelea kubaki juu. Kwa hiyo ilivyokuja hapa price imefanya retest, haijaigusa by the way. Imefanya retest, imerudisha juu, imeendelea kubuy all the way. Imefanya vitu vya ajabu sana leo hii AMD kwa sababu ilikuwa 425, imeuza mpaka 394, imepoteza zaidi ya dola 30. At the same time imetoka tena 394, imerudi mpaka sasa hivi inakaribia 324, 325. Kwa hiyo ni almost imerecover ile loss yake yote ya iliyotokea mwanzoni mwa siku during the market open. Yeah, that was AMD again. Tunaona VWAP imeplay vizuri sana. Let's move on. PLTR. VWAP imefanya nini kwenye PLTR? PLTR VWAP bwana, kimsingi haija behave vizuri sana, lakini imeplay kiasi chake, lakini sio vile tunavyotaka. Tofauti na AMD, tofauti na Tesla. Tofauti na AMD na Tesla zilivyo behave, lakini at least unaona VWAP inavyojaribu kubakisha price chini na inavyojaribu kubakiza price juu ikitokea price iko juu ya VWAP. Kwa hiyo sasa kuna muda unaweza ukajikuta una concentrate na stock ambayo sasa hii unaangalia trade ya VWAP, lakini siku hiyo VWAP kwa hiyo stock yani pasiwe na clear nani trades yani ambazo zinaonekana ziko very clear. Of course hata Google ukiangalia nayo na VWAP imejitahidi, lakini haijawa nzuri sana pia. Oracle VWAP wasn't bad, especially kwenye hii selling haikuwa mbaya sana. Umeona, haikuwa mbaya sana. Kwenye kubuy ili break VWAP kuja juu. Sababu weekend ya ngapi itakuwa? Yeah, okay. Ili break VWAP kuja juu ikabuy kidogo, baada hapo ikasell, ilivyo sell ika break VWAP kuja chini, ikafanya rally kidogo, lakini ikaendelea kusell. Sio mbaya sana nayo. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba okay, it's a reliable strategy. VWAP is a reliable strategy, lakini yani there is nothing ambayo ni perfect 100% kwenye trading. Kwa kila strategy utaona ina mapungufu yake. Kuna muda inatokea very clear kwa stock fulani, kuna muda inakuwa namna gani. Mfano hii, to be honest, imejitahidi. Umeona, imejitahidi sana. Kwa hiyo you are looking into confluence, unaangalia vitu vingine vya ziada ambavyo vinakusaidia sasa kuweza kukupa nani nzuri zaidi, confirmation zaidi. Hebu tuangalie 15 minutes what happened. 15 minutes ilitokea kitu gani kwani? Kimsingi ukiangalia 15 minutes mfano hapa utaona kama imefanya, by the way, hii ndio ile iliyonipa nani, by the way ilinipa ile hasara ya 100, baadaye ikaja kurecover, nikaja kurudisha profit. Ehe, nilikuwa naonesha kitu hapa, umuhimu wa kuchukua faida mapema, kwa sababu narudisha kamarira hapo nikuoneshe kitu. Hii bwana, kama utakumbuka nilisell, I sell this ilivyo break, I think ilivyo break S3 kwenye hii candle nyeusi hapa. Umeona? Ili break S3 na kulikuwa kuna kitu nilikiona cha kwanza, nadhani ni hii range ya open ilikuwa broken downward. Ndio tunakuja sasa pale kwamba hakuna strategy ambayo inakuwa perfect asilimia zote. Ukiangalia vizuri hii candle ya open, umeona candle hii ya pili ni ya buy, ambapo candle ya buy inabidi break upande huu wa juu ili tuone kwamba ime break upande wa juu tununue. Kwa hiyo candle ya pili inaonekana imetokeza kidogo chini, kwa hiyo haizingatiwi. Candle ya tatu ilikuwa ni ya kusell, Au bearish candle. Ilikuwa ni bearish candle ambayo ime break range ya open kuja chini. Kwa hiyo ilikuwa ni ishara nzuri tu ya kusell, na mimi of course nikasell hasa baada ya kuwa ime break S3, kwamba okay, tume break S3, I think we're gonna go down all the way to S4. Badala yake ikafanya nini? Candle hii ilivyokuja ikanikataa. Candle hii ikaanza kurudi juu ghafla, ikaanza kurudi juu ghafla, ikaja ika break VWAP kwa juu. Sasa ukiangalia hapa, ukiangalia vizuri hapa, hii ime break VWAP kwa juu, na kama ukiisubiri hii candle ifunge, manake ingekuwa mbali sana na VWAP ilipo, kwa sababu ukiangalia vizuri VWAP iko hapa, hii candle imekuja kufunga juu ya CP ambako almost ni 187, almost 187. VWAP hapa ime break katika 185 na senti 40. Kwa hiyo ukisubiri hii ifunge ndio ununue, ungeingia sawa, lakini ungeingia late. Sasa kitu gani ambacho tunaangaliaga katika kutrade kama hivi? Unaenda kwenye lower time frame. Ukienda kwenye lower time frame, tunaenda mfano dakika moja. Ukienda kwenye candle za dakika moja, ukirudi kwenye candle za dakika moja, utaona kwamba ungeweza kuingia mapema kidogo. Utaona ungeweza kuingia mapema kidogo. Unaona hizi ni candle za dakika moja. Angalia hii candle ya dakika moja ilivyokuja ghafla, imerudi juu ghafla, ikaja ika break VWAP kwa juu, ikafanya pullback kidogo, the third candle ika break VWAP vizuri kuja juu. Kwa hiyo ungeweza kuingia kwenye hii candle mapema baada ya kuona candle ya kwanza ime break, ime pullback, imeendelea kubuy. Wakati kwa candle ya dakika 5 ungesubiri mpaka huku juu kabisa, ambapo ingekuwa late mpaka inakuja kufunga. Kwa sometimes, na hii inakuja sasa umuhimu wa kutrade multiple time frames. Lazima uwe unaangalia time frame zote sometimes, sio mara zote, lakini sometimes, kwa sababu ukisema usubiri ifunge ndani ya dakika 5 unakuta ishaenda mbali sana, na wewe inabidi utrade ikiwa karibu na VWAP, baada tu ya kuwa ime break VWAP, maeneo ya karibu na VWAP, ili hata stop loss yako isiwe mbali, kwa sababu tumesema stop loss unaiweka chini kidogo ya VWAP au juu kidogo ya VWAP. Kwa hiyo labda nikuoneshe hapa mfano hii ndio nini, ndio VWAP yetu. Price imekuja ime break, imekuja juu. Umeingia mfano kwenye trade, stop loss inakuwa wapi? Maeneo kidogo ya chini hapa ya VWAP. Kwa maana price kama itakuja itataka kwenda chini ikutoe na loss ndogo. Lakini ukisubiri kila dakika 5 kama ile tulioiona imefungia wapi? Imefungia mbali sana na VWAP. Kwa hiyo ukiweka stop loss huku chini unakuta hii distance kutokea ulipoingia mpaka ulipoweka stop loss ni distance kubwa sana. Kwa hiyo ikitokea inakuja kutoa loss, loss inakuwa kubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuingia kwenye hizi trade karibu na VWAP na stop loss yako inakuwa chini kidogo ya VWAP ikiwa ni trade ya kubuy. Kama itakuwa ni trade ya kusell, umeingia ime break kuja chini, maana umeingia hapa ili kushuka nayo, then stop loss yako inakuwa juu kidogo ya nini? Juu kidogo ya VWAP. Na mimi naeleweka. Kwa hiyo in this case kwenye candle ya dakika, by the way, ilivyo break VWAP, kama nakumbuka, kuja juu, nikai close ile trade na loss, nikaingia the other side, nikaingia uelekeo mwingine ambao sasa uelekeo wa kubuy, kwa sababu mimi nilishort mara ya kwanza. Umeona? Kwa hiyo nikaingia uelekeo wa kubuy na luckily nikaweza kurecover ile loss na nikatoka na ile trade kwenye nikiwa na faida fulani nzuri, mpaka mwisho wa siku nikaja kufunga na faida. Na nilikuwa nasema sasa umuhimu wa kutoka kwenye trade mapema sometimes. Ukiangalia price imekuja all the way mpaka kwenye R3. Mpaka kwenye R3 ikafanya rejection ya nguvu. Nirudi kwenye dakika 5. Ikafanya rejection, okay, ikafanya rejection ya nguvu kama inavyoonekana. This is R3. Price ilipofika kwenye R3, R3 ni resistance 3, ikashindwa kubreak kuendelea. Badala yake ilipofika hapo ikafanya nini? Ika reject. Sasa ndo nasemaga kwamba usipotumia hizi Camarilla pivot unashindwa kujua kwa nini hapa price ime reject, kwa sababu hakuna kitu kinachokuonyesha chochote. Lakini with this Camarilla ambao ni indicator ya bure, kumbe hapa kuna R3 na sisi tunajua R3 ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya rejection kwa sababu kuna resistance. Kwa hiyo unaweza ukawa unakaa unasubiria trade ya kusell, price ikiwa imekuja kwenye nini? Kwenye R3.
Unaweza ukaiona trade ya kusell, mfano let's say dakika moja, tukiangalia 1 minute, tukiangalia 1 minute chart, tunaweza tukasema trade hapa imetengeneza kitu kinaitwa double top. Imetengeneza double top kwa namna fulani hivi, top mbili ambazo zote zimefanya nini? Zimekataa ku break hiyo resistance kuendelea kwenda juu, kwa sababu top ya kwanza ni hapa imekaribia resistance ika pull back. Top ya pili ni hii imeshindwa kufungia juu, badala yake baada ya hiyo tu ikaanza kufanya nini? Ikaanza kusell. Kwa hiyo kumbe kwa kujua kwamba hapa kuna resistance, unaweza ukakaa unasubiria trade ya kufanya nini? Trade ya kusell, kwa sababu kimsingi again support and resistance nataka mzielewe vizuri zinavyo behave. Support jana nilielezea hii, nikasema price inaweza ikawa inafanya ranging kama hii, labda fanya ranging, ina bounce. Hii sehemu ya chini tunaita support, hii sehemu ya juu tunaita nini? Resistance. Hii sehemu ya chini tunaita support kwa nini? Kwa sababu inaisupport price isivuke kwenda chini. Kwa hiyo it support the price to remain up, to remain above it, above this area. Sio lazima iwe price fulani, nasema ni zone, ni sehemu fulani ambapo mimi muda mwingine naitaga demand zone. Ni sehemu ambako price ikija demand inaingia sokoni, kwa maana buyers wanaingia wengi sokoni, wanairudisha price juu. Na hapa juu ni resistance, ni resistance R. Umeona? Kwa hiyo ni sehemu ambayo price ikifika kunakuwa na selling pressure kubwa kwa ajili ya kuirudisha price kwenda chini. Kwa hiyo wakati price inakuja kwenye demand zone, maeneo ya support, tunaangalia potential either ya kubuy kama ita hold au ya kusell kama itakuwa broken. Price ikija juu kwenye resistance pia tunaangalia vitu viwili. It's either ita remain kuwa resistance kwa maana price ita hold, I mean resistance ita hold na kuirudisha price chini, ama ita break kwa ajili ya kuweza kufanya nini? Kuendelea. Kwa hiyo tukiona dalili kwamba price imekuja hapa imeshindwa ku break, imeshindwa ku break, tuta sell ili kushuka nayo. Tukiona ime break itabidi tusubiri confirmation. Maana inaweza ikawa ni fake breakout. Kama ime break, we gonna wait for the confirmation. Je, kwa hiyo tume break tutaendelea kwenda? Utaona ina break, inafanya retest labda inaendelea kwenda. Ikifanya retest, retest ikakubali, maana yake sasa resistance imebadilika kutoka kwa resistance na imekuwa nini? Imekuwa support. Kwa hiyo haya maeneo ya RR tunaangalia trade za kusell au za kubuy depending. Ikiwa imeshindwa ku break, we are looking for what? For selling kwa ajili ya kushuka nayo chini. Ikiwa imefanikiwa ku break na kuja juu yake, maana yake tunaangalia confirmation then tuweze kubuy kwa ajili ya kwenda nayo juu. Kwa hiyo Oracle ilivyokuja hapa juu imeshindwa kufanya nini? Imeshindwa ku break hiyo sehemu, badala yake ikaanza kusell. Na ili sell kweli kweli, ili sell kweli kweli. Umeona? Imesell kiasi kwamba yani imesell kweli kweli. Anyway, kama mnavyoona. Lakini vile vile nataka muangalie kitu kingine cha muhimu. Naomba nizitoe hizi kamarira kwanza ili hiki kitu ninachotaka kuonyesha mkione. Naitoa na hii range ya open pia. Ukiangalia stock ilivyokuja wakati ina sell ilivuka hii sehemu. Angalia huu mstari, ukiuangalia huu mstari tuliumark jana, ambao hii sehemu nadhani ni previous day close au open. Hem, tuangalie one day. Tukiangalia daily chart, okay, hii ni daily chart eh? Okay, subiri ni zoom sasa tuweze kuona ule mstari ni mstari wa nini? Ule ulikuwa ni mstari wa nini? Mbona hauonekani? Ni huu. Hii sehemu tulimark why? I don't know, lakini tulimark nadhani kwa sababu, hebu tuangalie 1 hour. We marked this area. Ehe, tulimark hii jana nadhani. Nadhani tulimark jana hii sehemu kama resistance area kwa sababu kwenye 1 hour. Kwenye 1 hour tulimark kama resistance area kwa sababu gani? Utaona price ilifika hii sehemu mara kadhaa ikashindwa ku break huku nyuma. Umeona? Kwa hiyo hata leo Ilifanikiwa kuivunja hii sehemu, kubreak kuja juu, lakini ikafanya nini? Ikashindwa kufungia juu. Na kufungia juu ya ile level ni confirmation nzuri kwamba tunaendelea. Kitendo cha kuja juu na kushindwa kufungia juu manake we go nowhere. Hakuna tunakoenda. Kwa hiyo utaona price ilifanya nini? Price ukiangalia kwa dakika moja by then ndio unaiona. Ukiangalia kwa dakika moja unaona, utaona hii sehemu imekuwa kama nini? Imekuwa sasa kama resistance juu ya support. Kwa sababu angalia mara ya kwanza. Subiri uone. Angalia mara ya kwanza. Price ilikuja hapa, kabla ya kubreak ilishindwa kubreak kwanza. Kwa hiyo hii sehemu of course iliendelea kuhold kama resistance. Ikafanya pulling back, then baadaye ndio ika push higher. Ika push aggressively kuweza kuivunja hiyo sehemu. Baada ya kuivunja, ilivyoanza kusell tena, ilipofika hapa ikawa na hold kama nini? Kama support. Mpaka decision ya kuvunja ikatokea, selling ikaendelea. Na hata baada ya selling tukaona rally nyingine imekuja, imefika mpaka hapo, ikahold kama nini? Kama resistance. Ikaendelea, then ikaendelea kusell. Kwa hiyo hizi line ama levels, yani jua jinsi zinavyo behave. Sehemu fulani ikiwa ni resistance ita behave hivi. Ikivunjwa, price ikavunja ikaenda juu, basi inabadilika kutoka kwa resistance inaenda kwa nini? Inaenda kwa support. Kwa price ilifanya rally ikaendelea kusell na kuendelea kushuka chini zaidi. So the importance of waiting for confirmation. Angalia price ilivunja VWAP kuja chini, ili break VWAP kuja chini. Confirmation ilikuwa ni ipi? Kuendelea kusubiri kuona hii candle inayofuata inatokea kitu gani. Lakini angalia candle inayofuata ikabuy kwenda juu kidogo. Of course ikaja kufungia chini. That was confirmation kind of, lakini tunahitaji kuona selling pressure kweli. Iliyofuata pia nothing, hapakuwa na clear indication. Iliyofuata tukaona ikaja ku break juu. Tayari hapo tushatoka kwenye mchezo. Baada ya kwamba hii ime break juu, then tunasubiri confirmation yake kwamba je, tunarudi juu. Of course confirmation ilikuwa ni hapa kwamba okay, now we are going up. Lakini mwisho wa siku nayo buyers wameishia njiani, wameiachia hii sell. Ika sell, ikaja ika break, tukapata confirmation nzuri, serious, I mean selling, then selling ikafanya nini? Ikaweza kuendelea all the way. Kwa selling ikaendelea ku sell, ikaendelea ku sell all the way, all the way. A lot of money has been made there. So ukiwa sokoni, ndio maana mimi huaga sikai sana sokoni kwa sababu zinavyo behave, lazima ujue zinavyo behave. Lazima ujue zinavyo behave. Unaweza kuona clearly kwamba we are going up, mara ghafla imeanza kusell. Ndio maana mimi napenda nikishaanza kuona faida nzuri napenda kuichukua taratibu taratibu. Naweza nisichukue yote, lakini mnaona natoka kidogo kidogo. Umeona natoka kidogo kidogo. Okay. Juvenal naona mkono sasa, sijui kama kuna swali. Kama una swali mtu just turn on your mic then uliza moja kwa moja. Usiandike. Kama kuna swali washa tu mic uliza. NVDA, Nvidia VWAP imeplay vizuri kabisa. Imeplay kiasi chake vizuri. Niseme hivyo. Tuweke dakika 5 tuone. Dakika 5. Candlesticks za dakika 5, chart ya dakika 5. NVDA, Nvidia, I think this one. Tarehe kumi na, leo tarehe 19, 18, oh no, hii ya jana. Okay. Ya leo ni hapa. Yes, ya leo ni hapa. Okay. Market imefungua hapa. Utaona imeambamba hapa, haijafanya any serious breaking up or down mpaka sijui candle ya ngapi. Baadaye ku break ikaja nyingine, tukapata confirmation kwamba we are going down, ikaja chini baada ya breaking of VWAP. Ilivyokuja ku break VWAP kuja juu, tukaona VWAP imeendelea kuhold kama nini? Kama support. Price imekuja kutaka ku break VWAP mara kadhaa, imeshindwa, mara ya pili imeshindwa, mara ya tatu imeshindwa, then ikaamua kwenda zake. Kwa hiyo this is how it operate. Ni kama inagonga mlango, inafanya majaribio kwamba bwana, unajua hata si wanaume muda mwingine ukitongoza mara kadhaa unabembeleza, ukikataliwa mwisho wa siku, bwana, Kwa ni kitu gani? Utaona imegonga mara ya kwanza kakataa, mara ya pili kakataa, mara ya tatu kaenda zake. Kwa hiyo maana yake hii imehold kama nini? Imehold kama support. Imehold kama support. That's how yani hivyo ndio VWAP inavyotakiwa ku behave, na sio tu VWAP, level yoyote ya resistance au support behavior zake ni same. Umeona? Ikifanya breaking, kabla ya kuingia kwamba kusema kwamba okay tushavunja tunaendelea kusell, no, subiri confirmation. Sawa sawa, ikifanya breaking kuja juu, kabla ya kusema kwamba tumevunja tunaendelea kubuy, subiri confirmation. Sababu inaweza kuwa fake breakout. Inafanya kama inataka kwenda, inageuka ina sell. Inafanya kama inataka kusell, inageuka ina buy. So kuwa makini na hiyo kitu. Naona imeambaamba hapa, imefanya nini? Imeondoka price. Hapa tutaangalia mpaka kesho. Yaani VWAP ni strategy moja muhimu, ni muhimu na nzuri, na ina win rate yake ni nzuri, yani win rate yake ni nzuri. Hii hapa kimsingi haijawa clear, yani huwezi kusema kama kuna trade yote serious hapa. Kwa hiyo you see kwamba sometimes VWAP yenyewe nayo inashindwa kukuonesha. Ndio maana sasa tumefundishana strategy zaidi ya moja ili uweze kuwa na silaha nyingi kwenye mfuko wako, ili uweze kuwa na silaha nyingi kwenye mfuko wako. Robinhood utaona ni trade zinatokea za VWAP kwenye stock mbalimbali. Umeona ilivyo break VWAP kuja chini, imeretest VWAP, imehold kama resistance, imeendelea kusell. Ikaja ika break juu, ikajaribu VWAP mara ya kwanza, ikarudisha juu, ikajaribu mara ya pili, ikarudisha tena juu, imeendelea kubaki juu. Kwa hiyo that's how it is, man. Naomba niulize swali kuhusiana na VWAP kabla sijaacha iko nikaendelea na kipengele kingine. Kama kuna swali kuhusiana na VWAP, karibuni. Kama kuna swali washa mic uliza. Unless kama kuna ulipo kuna kelele, then you can write it. You can write it down. You can write it down. Okay, no question. No question. We move on. So mpaka sasa tumeangalia strategy tatu. Basically tumeangalia strategy tatu na tunaona hakuna strategy ambayo iko perfect 100%. Lakini at least naweza kusema strategy nyingi unakuta zina more than 70% win rate. At least 70%. Na 70% maana yake nini? 70% maana katika trade 10 basi mara 7 itakubali, labda mara 3 itakataa. Au mara 6 itakubali, mara 4 ndio itakataa. Lakini ukiwa mtu wa kusubiri confirmation nzuri, utakuta win rate yake inaongezeka. Umeona, win rate yake inaongezeka. Kwa hiyo ukiwa na strategy ambayo inakubali 70% ina win rate, that's very nice. Sasa tumeangalia introduction. Introduction ilikuwa ya pamoja kule mwanzoni, tulifanya kwenye group kule, tutuma zile video za introduction. Go through those videos. Zile video ni muhimu sana, lakini kama mnavyoona kwamba hazikuwa satisfactory kuweza kukuwezesha sasa kujua kutrade. Umeona? Of course that's why they were free. Lakini zina information nzuri muhimu, basic, muhimu sana kuzijua kabla ya kuja huku kwenye hizi strategy na everything. Na mnaona hapa tunaenda very smooth, mnaelewa vitu kirahisi kwa sababu tayari tulishajenga ule msingi. Sasa strategy ambayo inafuata ambayo ningetaka kuelekeza ndio hiyo inaitwa Camarilla Pivots, ambapo itakuwa ni strategy yetu ya, nadhani itakuwa strategy ya 4 kama si ya 5. Just for the record, tuliangalia ORB, umeona, tumeangalia engulfing, tumeangalia VWAP, umeona, Tumeangalia VWAP, na hapa mimi kabla ya kuendelea na Camarilla, kwa sababu kama ni pivot kimsingi, naomba hapa namba 4 naweza nikasema channel trading, ambayo nimeshaielezea by the way. Channel trading, channel trading, au unaweza ukasema trading range au important levels, we can call anyway. Sijui tuseme hivi pia important levels ni kitu ambacho sikukikava chenyewe kama chenyewe. Ninavyosema important levels maana yake nini? Maana yake kama kuna sehemu price iliwahi kufika mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, I think those are important levels. Na important levels za mwanzo kabisa ambazo wanasema ni muhimu kuzijua na kuzimark ni previous day high na low. Mfano hii ni daily candle. Kwa katika important levels ni hapa, ni hapa, ni hapa na hapa. Jana price ili open wapi, ilifungia wapi, low yake ni ipi, high yake ni ipi. Hizi ni level muhimu sana kwa sababu mara nyingi waga zina hold na zikivunjwaga mara nyingi price itaendelea kwenda. Kwa hiyo utakuta katika hii siku ya pili, mfano let's say ndio siku ya kwanza, siku ya pili utakuta price ikifika hapa kwenye hii close ya jana, price ina reject inarudishwa ndani, au ikifika kwenye hii open ina reject inarudishwa ndani, ibaki kwenye hii range. Na ikitokea price imetoka basi itaendelea kwenda, au ikitoka itaendelea kwenda. Lakini pia hapa juu pia inakutana na high ambao nao ni important level, price ikifika inaweza ikarudishwa chini, na hapa imekutana na low, price ikifika inaweza ikarudishwa wapi? Ikarudishwa juu. Sasa levels zozote inaweza ikawa anything, inaweza ikawa ndo hizo previous day high, previous day low, previous day close, previous day open. Inaweza ikawa level VWAP, inaweza ikawa level Camarilla, zile pivot ambazo tunaziona kwenye chart zile ambazo indicator yake I think leo nitaonyesha jinsi ya kuiset. Umeona? Level zozote behavior ni ile ile moja, kwamba level yoyote ikiwepo maana yake ni sehemu ambako price inatarajiwa ikifika iheshimu. Ndio maana tunasema ime respect, iheshimu kwamba hapa ni resistance au hapa ni support. Na kama ni support, maana yake price ikifika hapo inabidi igeuke irudi juu, na kama ni resistance, price inabidi ikifika hapo igeuke irudi chini. Kwa hiyo tunavyosema ime respect, maana yake price imefika, imeshindwa ku break, imerudi chini, au price imefika kwenye support imeshindwa ku break, imerudi juu, tunasema imefanya nini? Price ime respect, au tunasema ime reject, kwa maana imekataa kuendelea. Lakini iki break tunasema price ime violate the level. Level ikija ikavunjwa, tunasema price ime violate level. Ilitakiwa ikifika hapo iheshimu hiyo sehemu iweze kurudi chini, lakini imefika imeshindwa kuiheshimu, ime violate, imeenda kinyume, ime break kwenda juu. Kwa hiyo kitu kimoja ambacho tunakiona sana ni kwamba price ikishindwa ku respect level, ika break hiyo level, basi itaenda sana. Na mara nyingi pia tunaonaga ikishindwa ku break mara ya kwanza, mara ya pili, ikija kufanikiwa ku break, basi ina break kwa nguvu. Mfano utakuta price imekuja mara ya kwanza imeshindwa, imekuja mara ya pili imeshindwa, ikaja mara ya tatu ikifanikiwa ku break, utakuta breaking inakuwa very aggressive. Umeona? Kwa hiyo price inavyokuja kwenye level yoyote ambayo umeimark kama area of resistance au area of support, tunatarajia ibehave namna fulani. Kwa hiyo at this upper level we are looking for selling price itakavyokuwa inakuja hayo maeneo. Katika upande wa chini we are looking for buying price itakapokuwa ina nini, inakuja hayo maeneo. Umeona? Ikitokea price imekuja imebreak hiyo level kuja juu, then tutasubiri kuona confirmation kama retest. Baada ya retest price ime hold kubaki juu, itaendelea kubuy, au ime break kuja chini ikafanya retest, price imehold kama hiyo sehemu ama hiyo level as a resistance, then in, sorry, as a support, as a resistance now, yes, then price inaendelea kufanya nini?
Inaendelea kushuka. Kwa hiyo jinsi ya kutrade channel is very simple. You just wait, subiria kuona candle zinapokuja hapo. Ndio maana waga ile level mi waga na imark hizo range au channel waga nazimark kama kibox, na kama kibox utaziangalia hapo. Baada ya kwa kibox utaona price imekuja juu, imebounce, imerudi chini, imekuja juu, imerudi chini, then ndo labda inaendelea kusell. Umeona? Au imerudi juu, then ndo inaendelea labda kubuy. Kwa hiyo price ikiwa inakuja maeneo haya, unasubiri kuangalia confirmation fulani ya kushort. Price ikija maeneo haya, unaangalia confirmation fulani ya kubuy. Ikitokea ime break, unaangalia je, hii itakuwa ni breaking, real breaking au ni fake breakout? Sababu hizo breakout zinatokea sana fake. Anakuonesha kama anavunja kwenda chini, then anarudi ndani, anaendelea kwa labda kubuy, au anavunja kuelekea juu, then anarudi ndani, anaendelea kusell. Kwa hiyo inabidi uwe makini. Kwa hiyo before moving on to CAMS, hem tuangalie je, range zimetokea. By then nishaziongelea huko nyuma, nadhani tushaziona mara kadhaa, lakini just for kwa ajili ya uelewa wetu zaidi tunaweza tukaangalia kuona kama mfano, hem tuendelee na ANTC mfano. Unaona view of breaking hiyo ilivyokuwa nice, ya kuja chini kuja juu, of course zote ya break vizuri, imebuy vizuri sana Intel Corporation. Sasa Intel Corporation nikisema range hapa, if you consider range, tukiangalia ambao mimi nimeiona hapo ni hii hapa, utaona price hapa, price imefanya nini hapa? Price basically ime range kwa sababu imekuja huku juu ikatengeneza hiyo boundary kwa juu, imekuja chini ikatengeneza boundary kwa chini. Hii ilikuwa ni jana, umeona? Lakini hata leo ilivyofungua candle ya kwanza ilikuwa ni hii, ni hizi hapa hizi. Hii ilikuwa candle ya kwanza. Utaona imeshindwa kufungia juu ama chini ya range kwa muda kidogo. Baada ya kutengeneza hii sehemu hapa, imebounce tu juu, inarudi chini, imebounce juu, inarudi chini, mpaka baadaye iliyofanikiwa ku break range, ika break very aggressively na price ikaendelea kubuy. So very very, of course ni range fulani nyembamba, lakini that is a range. Na sometimes kama range ni very thin, you can just avoid it, so lazima kuitrade. As you have seen, kuna stocks nyingi sana, nyingi kwenye soko la soko hisa, kuna zaidi ya hisa sijui 5,000 au 12,000. Ile soko la hisa la Marekani, makampuni ni mengi sana, umeona, ni mengi sana. Kwa hiyo hakuna haja ya kutrade kitu ambacho hakipo clear sana, wakati kwa strategy zetu ambazo tumezisoma you can just select one or two ukaweza kuzitumia na zikakupa tu matokeo mazuri. Kwa I think for now you can just avoid range trading, lakini at least umejua range zinatokea vipi na how to trade them. So after that let's move on to Camarilla. Na kwenye Camarilla mimi leo nitawaelekeza tu jinsi ya kuiseti Camarilla kwenye chati yako. Umeona eh? Nitakuelekeza jinsi ya kuiseti Camarilla kwenye chati. Alafu the next session ambao nitaomba iwe kesho Jumatano inshallah, kwa sababu Alhamisi naweza nikasafiri kuelekea TA Tanga. Kwa hiyo tunaweza tusiwe na session live. Kwa hiyo ni bora kipindi cha Alhamisi cha kusoma tukifanye kesho. Kwa hiyo nitatoa taarifa pale kwenye group pia. So Camarilla pivot ni sehemu ambazo tunatarajia price zireverse. Ndio maana ya pivot. Unajua pivot maana yake ni kugeuka. Ulikuwa unaelekea mashariki mara unaelekea magharibi. Ulikuwa unaelekea kusini mara unaelekea kaskazini. Kwa ni maeneo ambayo zile areas ambazo price tunatarajia zita reverse kuja the other side iliyokuwa inatokea. Kwa kama ilikuwa ina sell ikifika hapo tunatarajia ibuy irudi juu. Kama ilikuwa ina buy tunatarajia ikifika hapo isell irudi wapi? Irudi chini. Sawa. Sasa hizi level They are mathematically calculated. Sio levels ambazo zinawekwa kihisia kwa maana hisi hapa price ikija itageuka. Hapana, ni level ambazo zina formula na watu wameandika vitabu na zinakuwa very well respected kwa sababu zinatumiwa sana na institutional traders. Umeona, mataasisi makubwa ambayo ndiyo yana move price ndio wanazitumia hizo levels, na ndio maana zinakuwa very well respected. Kwa Camarilla pivot kimsingi ziko saba au zaidi ya saba, lakini the most important ones ndo hizi saba. Sasa hizi pivot kuna sehemu ya katikati ambayo inaitwa CP au Central Price Range, CPR. Tukiweka pale ile Camarilla zetu utaona imeandikwa CP, maana yake ni Central Price Range. Mtu asije kuniuliza bwana, hii CPR maana yake nini? Ni Central Price Range. Alafu kwa juu kuna resistance R3 ambayo ni hii inakuwa rangi nyekundu ya kwanza. Kwa hiyo ya katikati inakuwa ni blue. Hapa inakuwa resistance R3, resistance R4, alafu juu tena kunakuwa na resistance R6, resistance R6. Sawa. While upande wa chini tunakuwa na support S3, support S4, support S what? S6. Umeona? Kwa ni level ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na juu ziko tatu. Kwa jumla ziko sehemu ziko saba. Sawa. Na strategy za Camarilla zipo jumla strategy 8. Strategy ya Camarilla ziko jumla strategy 8 ambazo mimi sitozicover leo. Pengine nitaanza kuzicover inshallah kesho. Umeona? Kwa hiyo kwa sababu hizi ni pivot, kwa sababu hizi ni pivot, wanasema kutegemea na price iliko open wakati soko imefunguliwa, tunaweza tukakuta price ina bounce S3 kwenda kwenye R3 then kurudi ndani, au kutoka juu R3 kuja kwenye nini S3, au kuja kwenye R4 kurudi kwenye S4, au kutoka kwenye S4 kwenda kwenye nini kwenye R4, au ibreak R4 kwa ajili ya kuendelea, ama ibreak S4 kwa ajili ya kuendelea kushuka. Kwa hiyo it depends on where the price opens na vifactor factor vingine ambavyo nitakuja kuwaeleza. Sasa kwenye hizi cams kuna kitu tunakiita I think kuna kitu kinaitwa wide range na narrow range. You have to know this. Wide range na narrow range, narrow range. Wide range ni ipi? Wide range ni ile range ambayo CP ilipo, central price range, na R3 na S3, hii ni S3, hii ni R3, zinakuwa zimeachana kidogo sana. Zikiwa zimeachana sana, yani ule mwachano wake ukilinganisha unakuta kidogo kuna ka distance. Ujue hiyo ni siku ambayo price itacheza ndani humo, isitoke, kwa sababu range ni nini? Range ni pana. Utakuta mara nyingi ikiwa ni wide range, nasema mara nyingi kwa sababu sio mara zote, nothing is 100%. Mara nyingi utakuta price inacheza humu ndani. Kwa ni rahisi zaidi kuweza kuona okay, nisubiri hapa price ije ibounce rudi juu, au kija hapa ibounce rudi chini. Umeona, kwa sababu range yake ni nini? Ni pana, wide range. Kwa hiyo wide range, kwa sababu price tunatarajia icheze humu ndani, hizi siku zinaitwa inside days. Inside days. Why inside day? Kwa sababu range yake ni pana, tunatarajia price leo au katika siku hiyo iweze kucheza ndani ya nini? Ndani ya hiyo range.
Haya, lakini kuna range inakuwa nyembamba. Nyembamba inakuwaje? Utaona CP ilipo na zilipo S3 na R3 zinakuwa zipo karibu karibu sana, distance yake inakuwa ipo karibu. Kwa hiyo hii ni S3, hii ni R, ni R3. Hii bwana ni narrow range, narrow range. Umeona, ni range nyembamba. Sasa range nyembamba mara nyingi tunaona price inaenda nje ya hiyo range. Price inaenda nje ya nini? Ya range. Kwa maana tunatarajia price ije juu au ishuke chini. Umeona? Siku hizi bwana zinaitwa outside day. Outside, siku za nje. Outside day. Why outside day? Kwa sababu ni siku ambazo tunatarajia price itoke ndani ya range kuja nje, kwa sababu range yake nini? Ni nyembamba sana. Ndio maana inaitwa narrow range. Kwa narrow range zinakuwa ni outside day. Kwa hiyo tukiona comes zile line zimekaribiana sana, S3, CP na R3, tunasema okay, hii ni siku ya nje au hii ni siku ya ndani. It depends. Mfano CP kama hizi tunazoziona hapa sasa hivi, hii CP zimeshikana, zipo karibu karibu sana. I mean hizi ranges ya S3 na R3 na CP ilipo ni sehemu ambazo they are very very, not like very, but they are close. Ni range fulani hivi ambayo ni nyembamba, narrow range. Umeona? Mimi naona hiyo ni narrow range. Hata hii kimsingi is very narrow. Sasa anyway, kimuonekano unaweza ukahukumu narrow, unaweza ukahukumu the otherwise narrow au wide range. Lakini kwa bahati kwenye hii indicator ukiiseti, nadhani na comment hapa kukuambia kwamba hiyo range ya leo ni narrow au ni wide. Umeona? Inakwambia ni narrow au ni wide. Lakini ukiangalia kimsingi, mfano wa siku ya leo kwa PLTR nikwambia imerange vipi. Ukiangalia obviously kabisa unaona kabisa price haijatoka nje ya R3, nje ya S3, imecheza humu ndani. Ina maana hii ni inside day. Sasa inside day ikitokea inside day, maana yake hiyo inakuwa nini? Ni wide range. Ndio maana inakuwa ni inside day, sababu price inabaki ndani ya R3 na S3 haitoki. Utakuta angalia imebaki kidogo, imekuja mpaka kwenye R3 ime reject au ime respect, imekuja chini mpaka kwenye S3 imerudi tena juu. R3 to S3 strategy. Umeona? Ni strategy ambayo tutakuja kuziangalia. Ukimwangalia Google, haya, Google pivot zake kimsingi ukiziangalia nazo 396, mimi naziona hizi ni pana, ni wide pivot, lakini of course price naona imeenda nje. Sasa mara nyingi wide pivot huwaga tunatarajia price ibaki ndani hapa, lakini kuna factors zingine tutaziangalia zinazopelekea price itoke kama hivyo. Hii hapa inasema ni narrow pivots according to this comment, ambapo narrow pivot price inabidi itoke katika range ya S3 na R3. Of course tunaona price imebreak R3 imekuja chini, and hii hapa ni wide range. Ukiziangalia tu vizuri Nvidia, yani kwa muonekano tu utaona R na S3 ziko zimeachana sana na CP. Kwa hiyo katika siku hizi tunatarajia price ibaki ndani, isitoke kwenda chini au mbali zaidi ya S3. Utaona ilijaribu kubreak kidogo S3 lakini imerudishwa tena ndani, mpaka sasa bado iko ndani ya nini? Ndani ya range. Kwa those are very small and minor details ambazo nadhani zilikuwa ni muhimu kuweza kuzijua.
Na kutokea hapo then tutaweza kubuild strategy upon that foundation, ambapo nadhani kesho tutaweza kuanza kuona strategy yake moja baada ya nyingine. Lakini hii ni strategy ya ziada, niseme ya ziada, lakini it worth learning it. Ni strategy nzuri kwa sababu price ina respect sana hizo areas, ina respect sana. Utaona hata hapa tunapoangalia hii ni Alibaba baba, angalia price inavyo respect R6, resistance R6, how many times imekuja kutest hapo, imeshindwa, sababu ili break mara ya kwanza, lakini ilivyorudishwa ndani, how many times imekuja kuretest, imeshindwa kufanya nini? Imeshindwa ku break your resistance area, maana yake it has got some respect. Kwa hiyo ni sehemu, ni areas ambazo zinakuwa respected sana, na nadhani ni muhimu kuweza kuzijua, ni muhimu sana kuweza kuzijua. Angalia hii sehemu hapa, utaona price ilivyo respect, kwa sababu tunasema S4 ni breakout area. Mara nyingi ikishakuwa imevunjwa price itaendelea kusell, lakini of course baada ya kuvunjwa imebreak S4, imebreak na VWAP kwa pamoja. Baada ya kubreak imefanya rally kidogo ya kuretest, imekuja kuretest S4, S4 imehold, imerespect, kwa sababu baada ya kuwa price imesha break S4 imebadilika kutoka kwa support, S4 imekuwa resistance, lakini of course still ni S4 area ambayo tunajua S4 area ni area of what? Of breakout. Kwa price ikaendelea kusell all the way to S6. Kwa hiyo we see this na zina happen a lot, so it's something worth learning, it's something worth learning yani, and mtaenjoy yani mkishaijua na hii. I think from next week kama tutaweza kufanikiwa of course hatuwezi kumaliza strategy zote nane za Camarilla kwa kesho, that will be a lie. Na next week pia kuna holiday, lakini nitajitahidi by next week tumalize hii strategy ya Camarilla, alafu tubakie na part nyingine tu ya psychology na vitu vingine vidogo vidogo. Yani from baada ya wiki ijayo kama utakuwa unaweza kupata account, just get ready upate account uanze sasa ku practice. Yani utakuwa tayari una shule ya kutosha. Just go back to watch the videos. Angalia session ya kwanza vizuri, tuliza akili, angalia session ya pili, ya tatu, hii hapa na hizo zitakazotokea, zirudie mara mbili mara tatu. Endelea kuhudhuria live trading. Mara nyingi sasa hivi kila nikiingia trade nawaonyesha kwa sababu gani nimeingia, huaga na pull up nani trading terminal yangu, trading view yangu, kuwaonyesha kwamba hapa kuna resistance, hapa kuna support hii, kuna hivi, kuna hivi, ndio maana nimeingia hivi. Kwa hiyo chukua ile education, endelea kuchukua ile education, umeona, mpaka utaweza kufanya execution taratibu wewe mwenyewe na utaanza kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nimemaliza kwa leo.